Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd. Hakika tumekaribishwa vizuri na watu wa mji huu mtukufu wa Shinyanga, kutoka kwa imamu mpaka kwa maamumin. Hii ikidulisha yadulisha ya kuwa tuna imani katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atuzidishie imani kama hii, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sina mingi ya kuzungumza na mliosikia sijui wanazuoni na nini, la, sisi ndugu zenu tu tumekuja kuwatembelea ili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia wajabat mahabbati lilmutahabina fiya almutazawirina fiya almutabadhilina fiya, mahaba yangu yamekuwa ni lazima kuwapenda wale wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe umpende mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmutazawirina fiya, na wenye kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tumetoka tulipotoka, tumefika huku kutoka Kenya, Malindi, Mambrui, ili tutembeleane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakuna lengo lingine, hatuna lengo lolote lingine, hatuna lengo la kuomba wala msaada wala nini. Tumekuja kwa undugu wa Kiislamu, na nyinyi alhamdulillah mmetuonesha undugu wa Kiislamu. Almutabadhilina fiya, wenye kupeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukampatia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na yule akakupatia wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kupatiana si lazima pesa. Walkalimatu tayyibatu sadaqa, hata kilma kizuri ni sadaka. Ukamwona mwenzako huna pesa ya kumpa, ukampatia kilma kizuri, ukampatia mazungumzo mazuri, yashinda sadaka. Ukimpa pesa, pengine pesa atazitumia azimalize, lakini kilma kimoja kilokuwa kizuri yaweza kukaa katika akili yake mpaka kufa kwake. Ni sadaka kwako na sadaka ya kuendelea. Na leo tunataka tutoe wasia mfupi tu, ambao kwamba wasia kama huu aliutoa Sayyidina Ibrahim ibn Adham. Sayyidina Ibrahim ibn Adham ni mmoja katika ulamai wakubwa walokubaliwa katika wanazuoni wa Kisunni, katika wanazuoni wa kitasawuf. Alikubaliwa na kila upande. Soma vitabu vya tarikh utamuona namna gani Sayyidi Ibrahim ibn Adham alivyokubaliwa. Enda ukasome katika Siyaru A'lami Nubalai cha al-Imamu Dhahabi, utaona namna gani amemtaja Sayyidi Ibrahim ibn Adham. Yeye ni watu wa karni ya pili. Karni ya pili, yeye ni watu wa karni ya pili. Aliishi karni ya pili na alikuwa ni mtoto wa kifalme, ni mtoto wa pesa. Nyumbani kwao kuna pesa, tena pesa za kisawasawa. Na sababu ya kutubia kwake kama alivyotaja al-Imamu Dhahabi, asema siku moja alitoka kwenda kuwinja, alikwenda msituni. Alipofika ataka kuwinja, mida akasikia sauti kutoka mbinguni yampigia mayoe. Sauti hiyo yamwambia, mali hadha khuliqta wala bihadha umirta. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu sababu yake huwa ni fupi sana. Akamwambia, mali hadha khuliqta, hukuumbwa kwa ajili ya kazi hii, wala bihadha umirta, wala hukuamrishwa kwa ajili ya jambo hili.
Sallu ala rasulillah.
Sisi tumekuumba kwa kazi, kama kazi ya binadamu aloumbwa ni kazi ya ibada. Sayyidi Ibrahim bin al-Adham hapo alikuwa alifuatana na watu wake, wafanyakazi wake. Akaenda kwa mfanyakazi wake mmoja, akamwambia, hizo nguo zako nipatia mimi, hizi zangu za kitajiri chukua wewe. Na wajua matajiri wa zamani wakivaa madhahabu manini. Akazitua zote akampatia ule mfanyakazi. Ule mfanyakazi akafikiri ni mzaha.
Kaambia mimi tayari mimi nishapata hatif kuwa mimi sikuumbwa kwa ajili ya hili. Hapo imani ikaanza kumwingia, akatunga kasida yake maarufu alivyosema, hajartu lkhalqa turran fi hawaka wa aitamtu liyala likai araka walau qatta'tani fi lhubbi irban lama hanna lfuadu ila siwaka. Sema nimewagura, nimewahama viumbe wote kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kulikuwa na viumbe wako karibu na mimi, ninao pesa na watumia na watawali, lakini wote niliwahama kwa ajili yako wewe. Wa antamtu liyala likai araka, watoto wangu nimewafanya maskini kwa ajili nikuone wewe. Walau qatta'tani fil hubbi irban, lau utanikata mimi katika mapenzi na ukupenda vipande vipande, lama hanna alfuadu ila siwaka. Sallu ala nabi. Lau kama utanikata kiungo baada ya kiungo, kila ukinikata mimi nazidi kukupenda. Amwambia Mwenyezi Mungu, kila ukinikata mimi nazidi kukupenda. Huyu ndo Sayyidi Ibrahim bin al-Adham, alikuwa na wara daraja ya mwisho. Alipoacha kazi ya babake ya utajiri, alitafuta kazi afanye, akapata kazi katika shamba, akawafanya shamba. Siku moja ule sayyida wake, nana wake, ule mama wa nyumba akaambia Ibrahim bin al-Adham, niko na wageni mimi naja nao, waja kwangu ni wakubwa, kwa hisani yako nitafutia zabibu mzuri uniletee. Sayyidi Ibrahim bin al-Adham akaenda kuchukua zabibu akampelekea. Alipompelekea zabibu kama zile, wale wageni wakila na yule mwanamke akaona zabibu ni chungu sana, uchungu daraja ya mwisho. Ule akabidi muita mtukane, akaambia wewe miaka 10 wafanya kazi katika shamba langu, hujui zabibu mzuri na zabibu mbaya? Ibrahim bin al-Adham akaambia, wallahi miaka 10 mimi nafanya kazi katika shamba lako, sijajaliwa kuonja hata zabibu moja.
Sallu ala rasulillah.
Miaka 10 sijajaliwa kuonja hata zabibu moja, kwa ajili hujanipatia ruksa nile. Wewe wafanya kazi kwa mtu kisha usionje. Sisi waacha kupatiwa ruhusa, bila kupatiwa ruhusa utazichukua. Wewe ukipika kwanza hutoa chako kabla watu kula. Wewe ukipatiwa kitu ugawanye kwanza hutoa fungu lako, ambia walamilina alaiha. Ukipatiwa tende ugawanye kwanza, kuna madebe yako 10 kisha kuna ya watu wengine. Sayyidi Ibrahim bin al-Adham miaka 10 yuwafanya kazi katika shamba, hajajaliwa kuchukua tunda lolote kula katika mdomo wake kwa ajili hajapatiwa ruhusa na mwenyewe. Hawa ni watu ulaika rijal, hawa ni watu wa kisawasawa, hawajui kula haramu katika mwili wao, hawajui kula haramu katika majumba yao. Huyu alitoka, wasia utakaokuja ni huu. Alitoka akaenda kwenye jibali Lubnan, majabali ya Lubnan. Kule kuna watu wanaitwa fuqara. Hii ni istilahi kwa wale watu wa tasawufi, wakaa peke yao sehemu wanaitwa fuqara. Akaenda akakaa na wao kwa muda mrefu. Baada ya kukaa na wao, wale watu wakampatia wasia Sayyidi Ibrahim bin al-Adham. Na sisi tunataka kutoa wasia huu, naomba munisikilize na mimi mwenyewe unifae wasia kama huu. Akampatia wasia Sayyidi Ibrahim bin al-Adham, akaambia ukirudi nyumbani kwenu waedhee watu kwa mambo manne. Na mimi na wewe tukirudi nyumbani, kaa na mke wako na watoto wako na wale ambao kwamba hawakuweko, ujaribu kuwaedhea na wao haya mambo manne. Jambo la kwanza, waambie man yukthiri al-akla la yajid al-ladha fil ibada. Man yukthiri al-akla la yajid ladhatan fil ibada, mwenye kula sana hapati tamu ya ibada. Ikiwa mtu kula sana, basi ladha yake, utamu wa ibada yake unakuwa chini sana. Mtu yoyote mwenye kula sana, kwanza kula sana ni maradhi. Albitna tudhhibu alfitna, Waarabu kwambia kujaza tumbo huondosha akili. Kila mwenye kula sana akili yake kidogo Haiko sawa. Na kula sana hutofautiana. Siku moja kuna watu walikaa kula, sasa ule mmoja akala akashiba, mwingine huendelea. Yule akaambia, bwana we hukusoma hadithi ya Mtume? Akaambia, hadithi gani? Mtume asema ukila tumbo gawanya mara tatu, mara moja ya chakula, mara moja ya maji, mara moja ya pumzi. Akaambia nimesoma. Akaambia, mboni mpaka sasa wala wewe? Akaambia wewe umesahau, Mtume hakusema kwa thuluthi yako na yangu ni sawa sawa. Mtume hakusema kwa thuluthi yako na yangu, wewe thuluthi yako imefika, mi yangu haijafika. Kuna wengine thuluthi yao ni kilo mzima, kuna wengine thuluthi yao ni gramu 100, tofauti ya tumbo, sio? Usione mtu hula ukafikiri huu hula sana, huwa pengine pale thuluthi hajafika yake. Sasa mtu yoyote ambao kwamba hula sana hapati ladhatan fil ibada, hapati ladha katika ibada. Ibada yataka ladha, na ladha yataka upunguze kula. Leo matatizo makubwa sisi yako katika kula. Na kula si lazima kula, hata mawazo. Leo wangapi twaja kuswali lakini mawazo yetu yako katika chakula. Wewe waswali wafikiria biashara zako, wewe waswali wafikiria kazi zako, wewe waswali wafikiria usiku futari utakula nini. Mawazo yako yote yako kwenye chakula, basi hupati tamu ya ibada. Hupati tamu ya ibada. Tamu ya ibada, mawazo yako yaweko katika ibada, wala usifikirie dunia. Dunia imewekwa baada ya ibada. Wattaqu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamjalia usahali na Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa namna asiyofikiria. Wewe ukitofikiria chakula, Mwenyezi Mungu ndo atakupa chakula. Wasia wa kwanza ni hoyo, man yukthiril akla la yajid ladhatan fil ibada, hupati utamu wa ibada. Kuna mtu kuabudu na kuna mtu kupata utamu katika kuabudu, ni vitu viwili tofauti. Waweza kuwa mimi nimekuja kuswali lakini sikuupata utamu wa swala. Sawa? Waweza kuwa na chakula chako nyumbani lakini ni mgonjwa, ukala kile chakula ukakiona chakula kile ni uchungu kwa ajili wewe ni mgonjwa. Ukiwa ni mzima utakula chakula kile kile ukione raha. Wagonjwa wangapi waulizwa majumbani, wataka nini? Mimi nataka chipsi, mimi nataka kuku, mimi nataka kitu fulani. Akiletewa kile chakula hakitaki kwa ajili ni mgonjwa. Na wewe waweza ukaja ukafanya ibada lakini moyo wako ni mgonjwa, ukafanya ibada, ibada kama ile isikunufaishe. Kwa hivyo itakana ladhatan fil ibada. Wasia wa kwanza. Wasia wa pili, man yukthiri nauma lam yajid barakatan fil umri, mwenye kulala sana hapati baraka katika umri. Mtu akiwa hulala sana, Mwenyezi Mungu humtolea baraka katika umri. Fama atala naumu umran wala qassara fil a'mari tulu sahar. Ukilala sana umri wako hauwi mrefu, wala ukikesha umri wako hauwi mfupi, lakini Mwenyezi Mungu hukutolea baraka katika ule umri wako. Mtu yoyote apenda kulala sana, Mwenyezi Mungu humtolea baraka katika umri wake. Ulamai wakwambia mtu halali kwa kuwa ni kawaida ya kulala. Mtu hulala kwa kuwa usingizi umemshinda ndio alale. Mtu halali kwa kuwa mimi ni lazima nifanye nini? Nilale. Kuna watu wana mawazo ni lazima saa 8 walale. Mimi nikitolala saa 8 huwa mgonjwa. Pengine siku ile hakulala. Mimi nikitolala saa 8 huwa mgonjwa. Mimi nikitolala saa 5 huwa mgonjwa. Mimi nikitolala mapema huwa mgonjwa. Ukiwa namna hiyo umri wako waupoteza. Ulamai alikuwa hawalali mpaka usingizi uwashinde. Pengine watu walikuwa kwa siku akilala saa 1 tu, pengine masaa 2 tu. Walikuwa wakilala sana kwa siku, walikuwa wakilala masaa 3. Leo tumewekewa mawazo kwa mtu yoyote binadamu asiolala masaa 8, basi mtu kama huyo kidogo akili yake itakuwa ni hivi, akili yake itakuwa hivi. Hakuna. Qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'ani, wale waja wake wa kisawasawa ni wale waja ambao kwamba qalilan minal layli ma yahjaun, usiku hulala kidogo kidogo tu, wa bil ashari hum Yastaghfirun. Na wakati wa ashar ikifika daku, wakati wa maladaku, usiku wa manane, wao wanainuka na wamuomba Mwenyezi Mungu istighfar. Wale ndio waja wa Mwenyezi Mungu wa kisawasawa. Kwa hivyo tupunguzeni kulala. Wasia watatu, ukifika nyumbani kwenu waambie watu walioko nyumbani kwenu, waman talaba ridha nnasi fala yantadhir ridha Allah, mwenye kutafuta radhi za watu asingojee radhi ya Mwenyezi Mungu. Wenyewe kwambia ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi za watu ni ghaya, ni upeo usopatikanwa. Hakuna kitu kigumu kwa binadamu kama kupata radhi ya watu. Wewe ukitaka radhi za watu wote utakosa radhi ya watu wote. Ridha nasi ghayatun la tudrak. Usijaribu kutafuta radhi na watu, wala usijaribu kupendwa na watu wote. Hakuna mwenye kupendwa na watu wote, na lau kama kuna wenye kupendwa na watu wote angalipendwa Mwenyezi Mungu. Katika zisa za Israiliyati, Nabii Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu, anaitwa Kalimullah. Nabii Musa akamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, omba utakalo nitakupatia. Omba utakalo, dua moja, omba utakalo nitakupatia. Nabii Musa akafikiria, akaambia, Rabbi, mimi naomba nipendwe na watu wote. Mimi naomba nipendwe na watu wote. Mwenyezi Mungu akamwambia, sikulipata mimi kupendwa na watu wote, utapendwa wewe. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu sipendwi na watu wote. Leo watu wangapi humtukana Mwenyezi Mungu? Inna Allaha thalithu thalatha, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, yadullahi maghlula. Wamtukana Mwenyezi Mungu. Leo wewe utapendwa na watu wote? Kama kuna mtu akupendwa na watu wote, angalipendwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume Muhammad mpaka leo hutukanwa, mpaka leo Mtume Muhammad yuwatukana. Je, kuna kiumbe bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yatuonesha kuwa radhi za watu haziwezi kupatikana na watu wote. Wewe lazima kuna watu watakupenda, kuna watu watakutukia, kuna watu watakutukana, kuna watu watakusifu, kuna watu watakufanya hivi, kuna watu kuona ni malaika, kuna watu kuona ni sheitani, ni ibilisi. We mtu mmoja. Na hii ndo alama ya ikhlas na ndio alama ya ubiniadamu. Hata watu hutoa kisa kimoja. Kuna mzee mmoja alitembea na watoto na mtoto wake, walikuwa na punda, punda mdogo, watembea barabarani, wote wawili wakampanda ule punda, waenda panda punda, wakapita barazani. Walipopita barazani, watu wakazungumza, hawa wazee bwana, hawa watu wa siku hizi hawana imani, punda mdogo wapanda watu wawili, imani gani hii? Imani imepotea. Ule mzee husikia, akaambia mtoto, sikia twatukanwa sisi. Akaambia basi shuka wewe uniachie mimi, baba nipande. Mtoto akateremka, kijana yule akateremka, baba akapanda. Wakipanda wakifika mbele, watu wengine wako binadamu, binadamu kila pahali wako, eh? Ukiswali sana binadamu hukutukana, ukitoswali hukutukana, ukitoa sadaka sana hukutukana, ukitotoa hukutukana, ukija alfajiri mapema hukutukana, ukichelewa hukutukana. Lazima hiyo binadamu hiyo. Leo kama wewe hukosekani msikitini, tambia ule ria ule swali sana kutuonesha kwa uswali sana. Ukitoswali ule hata hasali kamwe. Fika mbele watu hawa ndio wazee wa siku hizi wamekuwa hawana imani. Uko tayari yeye aone raha, lakini mtoto wake afanye nini? Aumie. Yeye amepanda, mtoto atembea. Baba ambia mtoto, sikia twatukanwa, tufanye kinyume, panda wewe nitembee mimi. Akateremka mzee, baba akafanya nini? Akapanda. Mtoto akapanda, mzee akateremka. Wakifika mbele, binadamu huyu ndiye yuko wako tena. Watoto siku hizi hawana adabu. Watoto wapanda, mzee hutembea. Heshima ya wazee iko wapi bwana? Wakaanza kumtukana mtoto. Mzee akaambia mtoto, sikia twatukanwa sisi. Wasoma ni darsa, wasoma sasa, zote tushafanya, imbakia moja, sote tutembee na punda naye atembee bila kupandwa na mtu. Ndio lilobakia. Wawili tumepanda tumetukanwa, mimi mmepanda tumetukanwa, wewe umepanda tumetukanwa.
Wakateremka wote wawili, wakamshika punda waenda naye. Kifika mbele, binadamu wako mimi na wewe. Ngala watu walikuwa wapumbavu, wenao punda hawampandi punda, wenayo tembea nayo hawampandi, wanao faida gani kuwa na punda? Ndio ikaambia ule mzee akamwambia watoto, ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi za watu huwezi kulipata. Fanya jambo ambalo kwamba mimi Mwenyezi Mungu enao radhi na mimi, mimi Mwenyezi Mungu enao radhi na mimi, usimwangalie zaidi na amri. Al-Imamu Al-Haddadi akwambia katika kasida yake, da'i nnasa ya qalbi yaquluna ma bada lahum wattafiq billahi rabbil khalaiqi wala tartaji fi naf'i wadhurri ghairahu tabaraka min rabbin karimin wa khaliqi. Kwambia wacha watu waseme watakalo. Watu kusema ni kawaida yao. Waswahili kwambia watasema mchana usiku watalala. Usiogope maneno ya watu. Binadamu kuzungumza ni kawaida yao, lakini wewe wattafiq billahi rabbil khalaiqi, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ninalolifanya Mwenyezi Mungu ena uradhi nalo. Wacha huyu aseme, wacha huyu azungumze, wacha huyu anitukane, wacha huyu anishambulie. Mimi niko katika msimamo wa Mwenyezi Mungu. Madamu radhi ya Mwenyezi Mungu niko nayo, basi radhi ya binadamu sina haja nayo. Waman talaba ridha Allahi fala yantadhir, faman talaba ridha nasi fala yantadhir ridha Allahi, mwenye kutaka radhi za watu basi asisubiri radhi ya Mwenyezi Mungu, huwezi kupata. Na la nne walomuhusia akaambia, waman yukthiri lkalama binamimatin wa kadhibin, na mfano wake, fala yakhruju fi dunya ala lislam. Na mtu yoyote mwenye kupenda kuzungumza sana na mazungumzo yake yawe ni haya ya maasia, si mazungumzo ya kheri, kusengenya, kusema urongo, kufanya hivi, kufanya hivi, ukawa wewe wazungumza sana, wazungumza sana na mazungumzo yao. Kuna watu wapenda hasa mazungumzo ya sokuwa na maana. Basi mtu kama yule, waliyadhu billahi, pengine aweza akatoka katika ulimwengu na yeye hayuko katika Uislamu. Mtu mwenye kupenda maneno mabaya, kuno ni sisi binadamu. Siku hizi hatuoni raha watu mpaka wasengenye. Siku hizi hatuoni raha. Leo kukikaa watu wawili watatu lazima wasengenye, lazima, ndio chakula chetu. Leo kama kutakaa watu watano pahali pamoja, akiondoka mmoja, wale wanne watamsengenya ule mmoja. Akienda chooni tu ule mmoja, wale wanne wote wataketi wamsengenye. Twajijua sisi wenyewe. Akiregea yule, akiondoka mwingine, wale walobakia watamsengenya yule. Manake imekuwa ni chakula kwetu sisi kusengenya, na ukitosengenya waonekana we bado uko nyuma. Na hakuna maradhi mabaya kama kusengenya. Na kusengenya nini? Dhikruka akhaka bima yakrahu wa in kunta sadiqan, ni kumtaja wewe ndugu yako kwa lile ambalo kwamba alichukia, hata wewe ukawa mkweli. Leo kama mtu ajulikana hapa katika mji Shinyanga mzima, ajulikana mtu yule ni mwizi, ni jambazi, ukakaa wewe ukasema umemwona mtu fulani ule bwana ni jambazi, umemsengenya. Pengine mtu atasema kitu akasema lakini uko nayo, lile kuwa uko nalo ndo umemsengenya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikaa na wake wake, akapita mke wake mmoja, na ule mke wake mmoja alikuwa ni mfupi kifupi yani, wengine walikuwa ni warefu kiasi fulani. Sasa ule mke aliokaa naye akaambia Mtume, wajua wake wenda wale wake, akaambia innaha kasira, kifupi hiki. Mtume akaambia laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Ngale alivyosema ule mwanamke alopita ni mfupi, na yeye akasema innaha kasira, huyu ni mfupi. Kama mtu alikuwa mrefu ukapita pahali mtu akasema huyu ni mrefu, amesema hilo tu, hakumtukana, hakumtaja kwa ubaya, hakumsingizia, hakufanya lolote, amempa ile sifa yake, innaha kasira, huyu ni mfupi. Mtume akaambia wallahi Umezungumza kilma hiki ulichokizungumza ni kilma, lau kitachukuliwa kilma hiki kichanganywe na maji ya bahari, basi ale maji ya bahari atatoa harufu mbaya kwa hiki kilma chako. Kilma kimoja, innaha kasira. Leo sisi twasengenya wangapi? Sisi twasingizia wangapi? Sisi twasema mangapi ambayo kwamba hayako, na kisha binadamu huona hata si chochote. Urongo usiulize, urongo ndo chakula chetu, na kila mrongo zaidi kwetu sisi ndo mwenye cheo zaidi na mwenye daraja zaidi, na kila baraza lenye kuzungumzwa urongo zaidi ndo lenye kuhudhuriwa na watu wengi zaidi. Kila baraza, manake kila mmoja ina urongo wake, kila mmoja ina urongo wake. Huwa sema urongo huu huu, pengine mazungumzo mengine hata hayaingia akilini. Muhimu umesema tu urongo. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam amepita siku moja katika alipokwenda safari yake ya Mi'raji, alipita sehemu akaona tundu ndogo, atoka ng'ombe mkubwa. Tundu ndogo lakini atoka ng'ombe mkubwa. Mtume akashangaa, akamwambia Jibril, huu ni mfano gani? Tundu ndogo hutoka maneno, hutoka ng'ombe mkubwa. Jibril akamwambia huu ni mfano wa mtu atotoa kilma. Kilma atakitoa, kisha kilma kile atake kukiregesha asiweze tena kukiregesha. Wewe utatoa kilma kimoja, matatizo yote yatokana na mazungumzo. Fa innal harba awwaluha kalamu, hata vita mwanzo wake ni mazungumzo. Ukiona watu wamepigana, sio wameonana barabarani wakapigana tu, kwanza kulitokea mazungumzo. Kwa hivyo huyu Ibrahim bin al-Adham katika wasia aliyopawa akaambia mtu yeyote ambaye kwamba apenda kuzungumza sana, mazungumzo yasiokuwa na faida. Na siku hizi pengine mazungumzo yamepungua, lakini bado ni mazungumzo. Siku hizi mazungumzo ya mdomo yamepungua. Siku hizi mazungumzo yaliyokuweko ya vidole. Nafikiri mmenifahamu eh? Mazungumzo ya vidole ndio makubwa zaidi siku hizi kuliko mazungumzo ya mdomo. Yale pia yaitwa mazungumzo. Alyawma nakhtimu ala afwahihim watakallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama watu watapigwa kufuli kwenye ulimi wao, mdomo usizungumze. Watukallimuna aidihim. Angalia miujiza ya Qur'ani, vidole vao vitatupa habari, vitazungumza na sisi. Hiki kidole unachoandikia zile message na nini, kesho siku ya Kiyama kitamzungumzia Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mimi niliandika hiki, ya Rabbi, mimi nilifanya hivi, ya Rabbi, mimi nilifanya. Watukallimuna, angalia tena, tukallimuna, zitazungumza na sisi vidole vyetu. Vidole vyetu vitazungumza na Mwenyezi Mungu. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itashuhudia. Leo sisi mazungumzo yetu yote yako kwenye vidole. Tukiingia kwenye ma WhatsApp, sijui kwenye ma Facebook, tukiingia kwenye nini hizo zilo, siku hizi kila siku huzuka kitu kipya tu. Sisi tunaona maendeleo, sisi tunaona tuendelea. Ikitoka simu, hii simu gani? Hii simu ya zamani. Mimi nitaka Samsung fulani, sijui nitaka Note fulani, sijui nitaka hivi fulani. Kumbe wajitia katika madhara wewe mwenyewe bila kufahamu. Leo masia yako kwenye mikono yetu. Leo urongo uko kwenye mikono yetu. Leo dhulma iko kwenye mikono yetu. Leo kusengenya iko kwenye mikono yetu. Leo mambo yote yako kwenye mikono yetu. Wenyewe kuambia umechukuliwa dunia mzima umewekewa kwenye mkono wako. Lakini ya kufaidi au ya kudhuru. Leo watu hawana wakati wa kusoma Qur'ani, lakini uko tayari akitoka hapa eneo message 100, eneo grupu 20, zote za msubiri yeye na zote atazisoma. Lakini kuketa akisoma Qur'ani, akishika mswahafu sinzia. Shika mswahafu sinzia. Shika mswahafu tayari tu. Wenyewe kwambia kama alopatiwa Piriton. Ya mswahafu sinzia. Kuna mzee mmoja alikuwa na mtoto wake halali, hapati usingizi. Basi ule mama akamwambia, baba, ukitoka hebu pita dukani chukua dawa ya kulala tumsaidie huu mtoto apate usingizi. Basi ule baba akaenda, akirudi amerudi na kitabu. Haya bwana, umepata dawa? Akamwambia naam, nimepata. Iko wapi? Akamwambia hiki kitabu ndo dawa. Dawa gani ya kitabu? Kuna kitabu hautampa vipi dawa? Akamwambia hii dawa mimi nimeijaribu mwenyewe Leo kama utakwenda chemist utapewa dawa siku hii, lakini hii nimeijaribu. Mimi natoka kusomesha darasa msikitini, nilipofungua kitabu kusomesha darasa watu wazima wamelala. Hii ni dawa kubwa ya watu wa kulala. Kwa hivyo tumsome mtoto wetu naye apate nini? Alale. Leo mtu akishika Qur'ani yuasinzia, lakini hauoni mtu ameshika simu message aandika na nini na huku yuasinzia. Huwezi, muhal. Na kama umemuona basi bahati yako. Lakini mtu uko na message yuandika, uko kwenye WhatsApp, uko kwenye nini, kisha yuasinzia, haiwezekani. Lakini mtu kama yule aifunge simu, ashike Qur'ani, utamuona amelala. Ashike ilmu, utaona amelala. Kwa hivyo hii mikono lazima tuitunge sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika jalsa yetu kama hii. Mwenyezi Mungu atubarikie katika msikiti wetu kama huu. Mwenyezi Mungu atubarikie maimamu wetu. Mwenyezi Mungu atubarikie maamuma wetu. Ramadhani iliyoingia, Mwenyezi Mungu ajalie ni Ramadhani ya kheri na ya baraka na ya mafanikio. Isitoke Ramadhani ila na sisi madhambi yetu tumesamehewa, dhiki zetu zimeondoshwa, matatizo yetu yameondoshwa. Kuna watu wagonjwa Mwenyezi Mungu amewapa afya. Kuna watu wenye madeni Mwenyezi Mungu ameondoshea madeni yao. Kuna watu wenye matatizo Mwenyezi Mungu ameondoshea matatizo yao. Kuna watu hawasikizani, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani wajalie wasikizane. Kuna kadha wa kadha, watu tafuta kazi, watu tafuta riziki, watu tafuta kuoa, watu watafuta kila kitu. Kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani, kwa baraka ya jalsa tunazozifanya, kwa baraka ya Qur'ani inayosomwa, insha Allah tukitoka hapa, kila mwenye madhambi Mwenyezi Mungu atusamehe, kila mwenye hamu Mwenyezi Mungu amuondoshee, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuepushie, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Insha Allah jalsa kama hii tuliokaa iwe ni jalsa yaoneshwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afakhiri na sisi kwa ajili tumekaa katika msikiti wake. Saumu tunaozifunga Mwenyezi Mungu ajalie ni saumu za kheri na baraka. Mwenyezi Mungu akituamua kutukabidhi katika ulimwengu huu, kutuondosha katika ulimwengu huu, atuondoshe katika kalima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nubathu insha Allahu taala minal aminin. Mwenyezi Mungu nchi zetu, pahali petu, makazi yetu, kila kililoharibika Mwenyezi Mungu atutengezee. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, yassir alaina kulli asir, fataysiru al-asir alayka yasir, ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir, hajatuna kathir wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa haqqi sayyidina Muhammad, unzurna bi'aynika allati la tanam wa kunufna bikanafika alladhi la yuram warhamna biqudratika alayna fala nahliku anta thiqatuna wa rajauna ya ghiyath almustaghithin ya ghiyath almustaghithin ya ghiyath almustaghithin ya daraka alhalikin ya daraka alhalikin ya daraka alhalikin, ikfina sharra kulli tariqin yatruqu bilaylin illa tariqan yatruqu bikhairin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ddin wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa afwan 'inda al hisab wa amanan min al adhab wa nasiban min al janna. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim, warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim, warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah Rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azimul halim. Ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Shukran wa jazakumullah.
Jazakallahu khair.